Kuna MV Ruhuhu kinachotoa huduma katika mto Ruhuhu kule Ruvuma chenye uwezo wa kubeba tani 50 na abiria 100 na magari 6. Kuna kivuko cha MV Misungwi kinachotoa huduma kati ya Kigongo na Busisi mkoani Mwanza chenye uwezo wa kubeba tani 250, yaani abiria 1000 na magari 36. Kuna MV Magogoni kinachotoa huduma kati ya Magogoni na Kigamboni chenye uwezo wa kubeba tani 500, yaani abiria 2000 na magari 60. Kuna kivuko cha MV Kome 2 kinachotoa huduma kati ya Nyakaliro na Kome chenye uwezo wa kubeba tani 40, yaani abiria 100 na magari 4. Kuna kivuko cha MV Pangani 2 kinachotoa huduma kati ya Pangani na Mbweni chenye uwezo wa kubeba tani 50, yaani abiria 100 na magari 6. Kuna kivuko cha MV Utete namba 2 kinachotoa huduma kwenye mto Rufiji eneo la Utete chenye uwezo wa kubeba tani 50. Kuna kivuko cha MV Ujenzi kinachotoa huduma kati ya Kisorya na Rugezi wilaya ya Ukerewe mkoani Mwanza chenye uwezo wa kubeba tani 85, yaani abiria 350 na magari. Kuna MV Msoma kinachotoa huduma kati ya Msoma na Kinesi mkoani Mara chenye uwezo wa kubeba tani 85, yaani abiria 330 pamoja na magari 8. Kuna MV Ruvuvu kinachotoa huduma kati ya Rusumo na Nyakiziba wilayani Ngara mkoani Kagera chenye uwezo wa kubeba tani 35, yaani abiria 80 na magari 4. Kuna MV Kilambo kinachotoa huduma kati ya Kilambo Tanzania na Namoto kule Msumbiji mkoani Mtwara chenye uwezo wa kubeba tani 50, yaani abiria 100 na magari 6. Kuna MV Malagarasi kinachotoa huduma kati ya Ilagala na Kajeje mkoani Kigoma chenye uwezo wa kubeba tani 50, yaani abiria 100 na magari 6. Kuna MV Tegemeo kinachotoa huduma kati ya Mesome Kahunda na Nkome wilayani Sengerema mkoani Mwanza chenye uwezo wa kubeba tani 85, yaani abiria 200 na magari 10. Kuna MV Dar es Salaam kinachotoa huduma kati ya Dar es Salaam na Bagamoyo ambacho kinabeba zaidi ya watu 300. Kuna hiki cha MV Mafanikio ambacho umekizindua leo kinachotoa huduma kati ya Msemo Mtwara mjini na Msanga Mkuu Mtwara vijijini chenye uwezo wa kubeba tani 50, yaani abiria 100 na magari 6. Mheshimiwa Rais, katika awamu ya 4 pia umeweza kukarabati katika kipindi hicho vivuko 7 ambavyo vimekarabatiwa na vikarudi katika hali yake nzuri ya kufanya kazi. Vivuko hivyo ni pamoja na MV Kigamboni cha Dar es Salaam chenye uwezo wa kubeba tani 160, yaani abiria 800 na magari 22 ambacho kilikarabatiwa na Jeshi la Wananchi Navy. Kuna MV Sengerema chenye uwezo wa kubeba tani 170 na abiria yaani 490 na magari 18. Kuna MV Chato chenye uwezo wa kubeba tani 75 na abiria 200 na magari 6. Kuna MV Ukara chenye uwezo wa kubeba abiria 70. Kuna MV Sabasaba Mwanza chenye uwezo wa kubeba tani 85 na abiria 300 na magari 8. Na kuna MV Temesa Mwanza ambacho zamani kiliitwa MV Geta chenye uwezo wa kubeba tani 65, yaani abiria 120 na magari 6, ambacho kwa sasa hivi kinatumika kwa ajili ya kupunguza msongamano katika jiji la Mwanza. Mheshimiwa Rais, baada ya taarifa hizi zote ambazo vivuko vimepatikana kutokana na fedha ambazo wewe mwenyewe Mheshimiwa Rais umezitafuta katika awamu yako, kwa heshima kubwa sasa ninakuomba uje uzungumze na wananchi na baadaye utupe maelekezo. Napenda kuahidi kwa niaba ya wizara, sisi kivuko hiki tutakitunza, tutakilinda ili wananchi waweze kufanikiwa na kujenga maendeleo yao. Mtwara oye! Msanga Mkuu oye! Asanteni sana.